Tafuta, yani Dumbi anaona kivuli changu mimi kipo wapi? Mbona kama nakiona afu kinanikimbia. Yani kama ana kitu. Muogope sana yule beki, yule winga anamfuata beki. Umeona? Winga anamfuata beki ndio magoli yao yale kuke. Lakini ukiangalia mpaka dakika 88 Mtibwa anacheza kwenye hali ambayo ya kujiamini sana.
Bado
Kwanza ndani, Dube ndani alikuwa na fulana ujue.
ile akifunga kawaida yake kufanya hivi.
Alikuwa na ujumbe. Na huo ujumbe ulikuwa unawahusu watu.
Watatu. Ile goli yekuwa alikuwa analisubiria sana, umeona alivyoshangilia?
Hiyo sio kama alisubiria sana. Yule kelele zetu si anazisikia. Israeli Mwenda, sio Israeli Mwenda wa msimu ulioisha.
Ni kweli afu Miraji wishi mchezaji ambaye ndo mambo yake.
Umeona ukimwangalia Dumbi, ya Shabalala sio mchezaji wa kupiga piga tu.
Lazima angalie kwanza.
Ya Shabalala ukiona kapiga basi ujue yupo kwenye on target.
Na umeshamwekea mazingira.
Panga mabeki wake na hata zile goli alizofungwa uwezo kumlaumu.
Ukuta. Uwezi kumlaumu Miraji.
Umeona, uwezo kumlaumu na tano. Yaani kwa staili ile ambayo anataka kushindana na Yanga kucheza tano.
Yaani mtu anatuliza, anapunguza mtu.
Yaani Simba na Yanga ndo anataka wewe ucheze vile wakiwa kwenye ubora. Alikuwa anafanya utalii, alikuwa anatafuta engo yoyote.
Piga kushoto ama kulia.
Kwa sababu Diarra alikuwa anamsikilizia.
Alikuwa anasikilizia. Wewe piga kama ukinilenga.
Alofanya ubaya ubora leo tulikuwa tunamjua kwa sababu pale kuna herufi fulani ziliwekwa kiunganisha, unamjua nani alopiga ubaya ubwela.
Kuna alama ziliwekwa. Lakini
Balakonte rafiki yangu unaingia kupoteza muda.
dakika mbili kweli.
Kweli maisha yanaenda kasi rafiki yangu.
Dakika mbili Miraji.
Yaani Balakonte alipojikatia
Dakika 90 za mchezo kati ya Young African dhidi ya Mtibwa kutoka kule Manungu Morogoro zimetamatika kwa magoli 2-0, huku zikiwa na hisia tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti, ikiwemo hisia za goli la kwanza la Mohamed Hussein Zimbwe Junior ama Mohamed Hussein Mohamed, lakini vile vile Celestine Ecua akimalizia kufunga mjadala kabisa ya kwamba hata mkipata moja sisi tutakuwa tumechukua pointi tatu tayari. Niko na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji. Lakini leo tuko kwenye touchline ambayo inawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti. Utapata bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia utapata bima kwa ajili ya ujenzi. Kipindi hiki cha mvua, hakikisha ya kwamba kabla hujaharibu mali zako, kawaone MGen wakupatie bima kwa ajili ya majanga kama mvua, moto, ajali pamoja na wizi. Lakini usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara pia inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam pale Victoria Place, barabara Bagamoyo, ni floor namba 1 tu pale utakuta kuna logo nyingi sana za MGen pale. Lakini kwa wewe ambao unapatikana mbali na jiji ya Dar es Salaam, unaweza kupata MGen kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Usisahau ya kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini Dodoma utawapata kupitia Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Bwana, mvua inatuletea neema, inashuka.
awe neema za Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu Chagamba.
Ndio
Kwa hiyo tunazipokea.
Miraji bwana, mimi sitaki kukuuliza hali yako, tumeshafahamiana, lakini natamani Miraji tuzungumzie dakika 90 ambazo zimetamatika, tumezishuhudia zote sisi wote wawili kwa pamoja, Young African akiondoka na ushindi wa goli 2.
Ndio.
Namna ambavyo zimepatikana zile goli 2, lakini pia mchezo ulikuwa na mchanganyiko wa hisia. Wapo ambao walikuwa wanatamani kumuona fulani afunge, lakini wapo ambao walikuwa wanatamani kuona Young African inashinda tu inapata pointi 3, ukizingatia mchezo wa mwisho wa ligi Young African hakupata alama 3, alipata 1. Kwa hiyo watu walikuwa wanatamani, walikuwa na hisia, kila mmoja alikuwa na hisia tofauti. Hata wewe wakati tunaangalia mchezo kuna mtu tuendelee kwanza tuzungumze dakika 90 zilikuwaje?
Chagamba, Yanga bado wanateswa na kivuli chao.
Wanateswa na kivuli chao.
Yanga wanateswa na kivuli chao. Yaani ile unashinda lakini hauna furaha.
Hauna furaha.
Kwa sababu ushazoea kula biliani. Sasa inapokuja ugali bamia ni chakula, unashiba.
Unashiba ndio, ila kuridhika kwake.
Kuridhika, biliani ya ngamia si masiara mzee wangu, tamu sana.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga anateswa na kivuli chao. Na ukiangalia mchezo wa leo unaweza ukasema Mtibwa waliwaangalia sana Yanga walivyocheza na Silver Striker
Ile mchezo wa hatua ya pili ile.
wa Benjamin Mkapa, waliocheza Benjamin Mkapa.
Ndio.
Yaani Silver Striker jinsi alivyokuwa anatoka chini Abutui, umeona, na wala hatoki kwa spidi.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona, ili Yanga waje. Hii Yanga akishakuja akipiga pasi ya ndani au akipiga pasi ya pembeni watu wakimbie.
Watu wakimbie.
Kwa hiyo ndo Mtibwa alikuwa anacheza vile vile, lakini sasa alikuwa hana wa watu ambao wa kutimiza majukumu kwenye zoni ya mwisho, yani kwenye upande wa Yanga.
Wataendana na huo. Ndio, sawa sawa.
Lakini ukija kuangalia chini alikuwa anavotoka Mtibwa alikuwa anatoka salama. Na hata ukija kuangalia umeona ukabaji wake Mtibwa alikuwa anakaba sana salama kwenye yale maeneo Yanga pale walipokuwa hawana mpira. Acha yule mtu ambaye anaumiliki mpira. Kipindi ambacho wewe hauna mpira, wewe si ndo Prince Dube. Yaani na kunyima nafasi.
Hatumzuia anayekupigia.
Ehe.
Sio kuzuia wewe usipate huduma.
Yaani wewe tunakuzuia wewe. Kwa hiyo Mtibwa alikuwa anakaba vizuri sana kuwazuia wale ambao wasiokuwa na mpira. Kilichowazuru leo, umeona, kutokuwa makini kwa wale ambao walikuwa na mpira, alafu kusogea ndani ya tachi tatu. Yaani mtu anasogea kwanza, anasogea pili, alafu ya tatu anapiga.
Yaani unamwacha Mohamed Hussein huyo.
Mohamed Hussein, umeona, na hata ukija kuangalia goli la Ecua, umeona alisogea takriban kama sota chi moja au tachi mbili.
Ndio akasogea akaiweka pembeni, na kwa wapigaji wa miguu ya kushoto maeneo yale.
Afu akakevu. Sasa ukiangalia goli la Mohamed Hussein jinsi alivyokuwa anasogea na goli la Ecua alivyosogea ndio kitu ambacho kilichohukumu Mtibwa.
Na Ecua alivyosogea yana mfanano Mtibwa.
Lakini ukija kuangalia zile nafasi ambazo Yanga alikuwa anazotengenezaga kwa msimu ulioisha au msimu ulioisha tena,
Wameziweza Mtibwa.
ulikuwa unazitafuta sana Chagamba.
Yaani ile nipe nikupe hizi hapa inakamatwa.
Ya ulikuwa unazitafuta sana, afu ukija kuangalia bado kuna baadhi ya wachezaji Yanga bado wapo chini. Hilo Yanga anatakiwa wakubali. Ukimwangalia Israeli Mwenda, sio Israeli Mwenda wa msimu ulioisha.
Ni kweli afu Miraji.
Umeona, ukimwangalia Dumbia bado anajitafuta, yani Dumbia anaona kivuli changu mimi kipo wapi? Mbona kama nakiona afu kinanikimbia. Yaani kama ana kitu anataka kufanya.
Anataka kuonyesha, naona kabisa kwamba mbona bado ana vingi anahitaji kuonyesha, kama labda muda haumtoshi, yani uelewi.
Lakini ujue Chagamba, safari mzuri ni ile ambayo unatembea kwa tabu lakini unafikia malengo.
Unatembea kwa tabu unafikia malengo.
Hiyo ndio safari mzuri. Kwa hiyo Yanga hakucheza vizuri kwenye lile pira lake biliani, mona nyama ngamia, lakini anapata matokeo.
Ndio. Yaani huku bado anakusanya point.
Kwa hiyo anajitafuta huku akiwa anapata matokeo. Kujitafuta kukosa matokeo yani inavuruga akili, lakini kama unajitafuta huku unapata matokeo inatuliza akili.
Yaani
Kwa hiyo Yanga wameshinda goli mbili, lakini ukija kuangalia Mtibwa wamecheza vizuri sana, ingawa wamepoteza matokeo kwa Yanga, lakini ukiangalia mpaka dakika 88 Mtibwa anacheza kwenye hali ambayo ya kujiamini sana.
Bado na yuko comfortable.
Unaweza ukasemaje, yani Mtibwa yeye ndo anaongoza.
Maana wametulia.
Afu Yanga unakuta anakimbia, analazimisha matokeo. Unaweza ukasema Yanga ndo kama vile anataka kuchomoa. Na ukija kuangalia kitu kingine leo Yanga kilichomkosti sana, hajafunga zile goli ambazo sisi tuna yani ambazo tulizozizoea.
Ndio.
Umeona Yanga akiwa kwenye ubora wake tunajua kuna goli gani Yanga anafungaga. Yale magoli anafunga, lakini unaweza kukuta kwenye goli tano, goli kama yale ukakuta moja.
Ndio liko moja lile. Ndio.
Lakini mengine yote ukakuta ndani ya boksi.
Manne watu ndani ya box wamepeana.
Sasa mchezaji kama huyo leo amemkosa. Umeona Pacome ndio mchezaji ambaye anaiboost Yanga. Analazimisha nafasi sehemu ambayo hakuna nafasi. Sehemu hakuna nafasi, yeye analazimisha nafasi. Kwa hiyo Mtibwa kipindi ambacho wao wanataka kumkaba Prince Dube ana mpira, Pacome anakuja kuongeza wingi pale pale alipokuwa Prince Dube. Kwa hiyo sasa tukabeni sisi wawili kama unaweza.
Mtachanganyikiwa.
Amwezi, manake Prince Dube lazima afungue, Pacome lazima pale, lazima afungue, na akifungua Pacome anaondoka na mpira wake.
Lazima afungue.
Kwa hiyo Pacome ni mchezaji ambaye analazimisha nafasi sehemu hakuna nafasi.
Ambaye amekosekana leo.
Sasa mchezaji kama huyo Yanga leo alimkosa. Ukimwangalia Max Nzengeli, sio yule Max Nzengeli ambaye alikuwa anafika kanisani kwa wakati.
Na alikuwa chini.
Unamuona kabisa naye yupo chini sana, lakini anajitafuta vizuri kwa sababu timu inapopata matokeo, umeona
Bado ni mmoja kati ya watu ambao wanajitafuta.
watu wanajitafuta vizuri kuliko kupoteza matokeo na wachezaji kupoteza focus yao, unakuwa unajitafuta vibaya. Kwa hiyo Yanga wameshinda, lakini kiukweli unaona kabisa Yanga bado anateswa na kivuli chao.
Yaani Young African kivuli chao kinawatesa, tukimaanisha ya kwamba ile namna ambavyo walikuwa wanapata matokeo, yani sio matokeo kupata, namna ambavyo wanapata sasa hivi.
Yaani huyu Mtibwa angemkuta yule Yanga ambaye sisi tunamzungumzia kivuli chake kakipata, Mtibwa leo alikuwa tano.
Kabisa Miraji, ulikuwa unaziona.
Alikuwa tano. Yaani kwa staili ile ambayo anataka kushindana na Yanga kucheza tano.
Yaani mtu anatuliza, anapunguza mtu.
Yaani Simba na Yanga ndo wanataka wewe ucheze vile wakiwa kwenye ubora wao. Yaani vile, yaani wewe ujifanye kama hauna haraka.
Mbishane. Sio usikae nyuma, jifanye kama hauna haraka, unyang'anywe.
Yaani unaanza, yaani ndo wanavyotaka wao. Yaani vile ndo wanavyotaka wao. Wakiwa kwenye ubora ndo wanataka ucheze vile.
Cheza kama hivi tukuonyeshe.
Kwa sababu watu hawagongani. Si unaona kama leo Mtibwa wala hajacheza ushamba.
Ni kweli.
Umeona fouls zilikuwepo za kawaida sana.
Ambazo lazima zitakuwepo kwenye mchezo.
Ya, kwa sababu alikuwa anajiamini kwenye kumiliki mpira. Sasa mimi nachezaje rafu? Ukimwangalia pale kati pale Omar Busungu yule alikuwa anacheza namba 6. Unaona Alikuwa anamuini sana Prince Dube. Umeona? Unamwona kabisa namuini sana Max Nzengeli. Umeona? Alikuwa na utulivu mkubwa sana. Anapiga pasi za kuondoka, umeona, anapiga pasi za kuanzisha nyuma. Yaani kuna utulivu fulani. Sasa namba 6 anapata utulivu kama ule, namba 8 inakuwaje? Yaani leo Mtibwa walikosa watu wawili tu. Walikosa winga mmoja ambaye mwenye ubunifu, umeona, yani miguu yake na sanaa, na walikosa namba 9 ambaye mwenye ubora mkubwa.
Mambo mengi kidogo, punguza mmoja tuingie ndani, ndio.
Yaani leo mimi nacheza na Yanga, nafasi moja nikaushe. Kwa sababu siwezi kupata nafasi hiyo tena.
Yaani ipatikane moja.
Yanga hawezi kufanya makosa. Umeona? Lakini ukija kumwangalia bwana Oscar kapata nafasi ngapi? Kapata takriban nafasi 2 mpaka 3, kama ile nafasi moja ilikuwa bounce mzuri tu.
Yaani hii hapa hii.
Yani alikuwa anafanya utalii, alikuwa anatafuta engo yote.
Piga kushoto ama kulia.
Kwa sababu Diarra alikuwa anamsikilizia.
Alikuwa anasikilizia. Wewe piga kama ukinilenga umekosa.
Maana yake alivyoleta hapa na Diarra kipa mkubwa sana. Maana yake kama unamleta maeneo yake, hiyo umerahisisha kazi.
Umemgonga mwenyewe.
Ya, kwa hiyo Yanga wanatafunwa na kivuli chao.
Tukiuzungumzia mchezo, kuna wachezaji ambao kwa leo usipowazungumzia utakuwa umewakosea heshima. Golikipa wa Young African Djigui Diarra alikuwa na mchango gani kwenye goli mbili ambazo Young African amezipata ama pointi 3?
Ndio.
Lakini golikipa wa Mtibwa alikuwa ana mchango gani?
Costa.
Costa Constantini.
Costa.
Costa wenyewe anamuita.
Wenyewe wanamkatisha wanamuita Costa.
Lakini Miraji Costa mtu.
Alikuwa na utulivu sana. Alikuwa na utulivu sana. Yaani kaenda kuonesha kama mimi ndio nimechukua Mtibwa ligi daraja ya kwanza, nimeleta ligi kuu. Na mimi ndio namba 1 wa Mtibwa.
Mtabaki hapa.
Ehe, na mimi ndio nataka kuja kwenu nyinyi. Nyinyi wazawa si mnawachukulia, mnawachukulia poa, afu wazawa mnaweka kama namba 2.
Nachukulia poa. Ametuonyesha kitu. Costa ameonyesha kitu.
Katulia sana.
Yaani kwenye eneo lake uje vizuri.
Katulia sana. Yaani alikuwa mtulivu, alikuwa mtulivu miguuni, alikuwa na sanaa fulani kupanga mabeki wake, na hata zile goli alizofungwa huwezi ukamlaumu.
Ukuta. Huwezi kumlaumu Miraji.
Umeona, huwezi ukamlaumu. Na walaumu viungo wa Mtibwa kwa sababu walikuwa wanakaba maeneo kuliko kukaba nafasi. Umeona? Walikuwa wanakaba kina Prince Dube, yani wasikimbie kwenye maeneo yao. Lakini nafasi walikuwa wakabi, ndio maana wakafungwa. Maana yake nafasi unatakiwa ukamkabe yule mwenye mpira, maana yake kumnyima nafasi. Sasa walikuwa wakabi ile nafasi.
Ndio.
Ndio maana unakuta Shabalala anasogea mpaka 2 mpaka 3 anapiga.
Lakini
Umeona, ikuwa na kwa hiyo Yanga walikuwa yani leo jinsi walivyocheza unaona kabisa kama wangecheza hata dakika 180 kwa kutengeneza goli la mipango iko ngumu sana.
ilikuwa ni ngumu mno. Lakini Miraji ndio kile kilichotokea.
Lakini kwa uwezo binafsi Yanga walikuwa na uwezo kushinda hata goli 5.
Lakini Miraji tuzungumze. Goli la Mohamed Hussein kama marudio hivi ukiliangalia, yani nini magoli yake yale.
Ndio shughuli zake zile. Ndio shughuli zake. Mohamed Hussein ndio shughuli zake.
Nimeziona nyingi sana. Yale ndo mambo yake yale.
Yaani ndio shughuli zake. Yaani unajua nikwambia kitu kimoja Chagamba. Paulo Skuzi anakwambiaje? Shuti linakuja tu.
Ashuti linakuja lenyewe.
Yaani shuti linakuja, yaani wala usililazimishe. Yaani lenyewe utakuta linaku.
Lakini Miraji yani alivyojibu ya kwanza, ile ya pili ukasema hilo goli.
Ndio maana kwamba Chagamba, mimi silikwambia Chagamba. Alivyosogeza kwanza pili nikakwambiaje?
Ya pili anaiweka hiyo.
Kakwambia Chagamba kamba hiyo. Yaani shuti linakuja tu. Paulo Skuzi anakwambia shuti linakuja tu. Kwa hiyo mashuti yanakuja.
Yanakuja. Tena kama pale unapomshawishi mchezaji ambaye ndo mambo yake.
Ya, Shabalala sio mchezaji wa kupiga piga tu.
Lazima angalie kwanza.
Ya, Shabalala ukiona kapiga basi ujue yupo kwenye on target.
Na umeshamwekea mazingira apige.
Ndio maana Chagamba alivyosogeza ya kwanza ya pili nikamwambia Shabalala hiyo kamba hiyo.
Ukasema hivyo hiyo.
Kakwambia Chagamba hiyo kamba, kwa sababu ni wachezaji ambao wanaenda na misemo ya Paulo Skuzi. Kama mashuti au shuti linakuja tu.
Shuti linakuja. Sasa kitu ambacho ni cha ajabu zaidi wakati tunaangalia mchezo, goli la pili, wakati Ecua anarudi kwa nje hivi kuiweka kuiseti ili akaibutue, Miraji akaniambia anapiga engo ya mbali, nikamwambia huyu anapiga 1-2 aingie ndani. Miraji uliwaza nini kwamba huyu baada ya kupiga 1-2 tulizozoea anapiga kule mbali?
Chagamba misha kwambia Chagamba, muogope sana yule beki, yule winga anamfuata beki. Umeona? Winga anamfuata beki ndio magoli yao yale kukevu. Sasa mimi nilivyomwona tu Ecua analeta sanaa pale kwenye miguu yake.
Ukajua tayari.
Alivyosogea tu kwamba Chagamba kipa goli kule kalinyima kule.
Akabane kule.
Asogee tena.
Tukasikia hiyo.
Goli kaliacha mbali.
Alafu Miraji ni kama ile goli Ecua alikuwa analisubiria sana, umeona alivyoshangilia?
Hiyo sio kama alisubiria sana, yule kelele zetu si anazisikia. Kwa ile arosto ile.
Anazisikia.
Sasa hivi wewe uwanja mzima kwa mashabiki wa Yanga.
Ai, wa Yanga unawaambia watu hivi, ujumbe unaenda kwa nani?
Sasa hivi una
Mimi nafikiri alikuwa na mnalo sana ile goli.
Bale mashabiki wa Yanga bale. Tena ile jukwaa aloenda hivi ndo karibuni wote walikopo Yanga.
Peke yao.
Yeah, sasa alikuwa anafuata kina nani vikuambia vile.
Wala sio wale.
Mambo yale Kibu sasa alishatufanyiaga ile. Baleke anambia kausha wewe.
Anambia wewe niache.
Baleke akanamshusha mkono, shusha hawa nao. Anaambia hata kama wanangu wananiua sana.
Kwa hiyo Miraji ni kama mashabiki wa Yanga nao walikuwa kama washaanza kumkanyagia.
Chagamba.
Miraji, wakati mchezo unaendelea bwana, ulikuwa unalalamika sasa Dube hata afunge goli moja. Kwa nini?
Mwanangu mimi leo imeniuma sana Dube kutokufunga.
Kwa nini?
Dube alikuwa na ujumbe.
Alikuwa na jumbe.
Hey! Yaani mimi nilikuwa natamani leo Dube afunge ni uone ule ujumbe. Kwa sababu ule ujumbe mimi nilipewa za ndani. Dube ndani alikuwa na fulana ujue.
Ile akifunga kawaida yake kufanya hivi.
Alikuwa na ujumbe. Na huo ujumbe ulikuwa unawahusu watu hawa watu watatu.
Watatu.
Mtu wa kwanza alofanya ubaya ubwela ili goli asilione. Alikuwa na ujumbe wake.
Ana ujumbe wake kwenye t-shirt hiyo.
Si unanielewa?
Ndio.
Mtu wa pili sisi tunaupiga mawe kuhusu Dube.
Dalila.
Tulikuwa tuna ujumbe wetu.
Mtu wa tatu.
Mtu wa tatu wale wanamuombea dua.
Kwa alikuwa na ujumbe wa watu watatu kwenye t-shirt moja. Kwa
Alofanya ubaya ubwela leo tulikuwa tunamjua kwa sababu pale kuna herufi fulani ziliwekwa kuunganisha, unamjua nani aliopiga ubaya ubwela.
kuna alama ziliwekwa.
Umeona?
Lakini
Mtu wa pili sisi wakina mara moja tunakanyagia, lakini mimi sikumkatia tamaa Dube, kwa hiyo ujumbe ulikuwa unihusu.
wakanyagiaji. Ndio. Wewe ulikuwa hukuhusu.
Watu wa mwisho sasa.
Wale wanaomwombea dua.
Wale wanamuombea dua. Kwa hiyo kupo kuna ujumbe tatu sasa da.
Dube Miraji, Dube ana mazingira magumu.
Ndio maana alikuwa anahitaji sana goli akaenda kuonesha ule ujumbe.
Na amepambana Miraji.
Kapambana sana na ukija kwa kina Edmundi wamepambana sana kumtengezea nafasi. Mwangalie Offen Chikola leo utulivu wa kutosha sana.
Wanaweka pale. Kamwekea sana.
Mwangalie Chikola. Chikola anaenda kupewa mechi takriban dakika 80 mpaka 90, angalau utulivu wa Chikola. Anajua muda gani akimbie, anajua muda gani asikimbie, muda gani apige, muda gani afanye utulivu.
Muda gani apige? Atoe pasi.
Chagamba, Yanga kuna baadhi ya wachezaji wakija kufunguka, Yanga kivuli chao atakipata. Kuna baadhi ya wachezaji Yanga wakifunguka, kivuli chao ndo atakuja kukipata.
Wakati Dube anatoka.
Maana yake Kua akija kufunguka, Chikola akija kufunguka, yani maana yake nazungumzia wachezaji wanaoanza na wanaoingia, wote wanatakiwa wafunguke.
Ndio.
Dumbi akija kufunguka, katika Boyeli au Prince Dube mmoja wapo akija kufunguka, sijui unanielewa. Musa Balakonte akija kufunguka. Balakonte rafiki yangu unaingia kupoteza muda.
Dakika mbili kweli.
Kweli maisha yanaenda kasi rafiki.
Dakika mbili Miraji.
Yaani Balakonte alipojikatia tamaa mpaka nywele anashindwa kunyoa zile ndevu rafiki yangu kaziacha kama vagabondi rafiki yako.
Miraji dakika mbili.
Bwana jamani.
Maisha kuna wakati hayana ofea. Mbili.
Balakonte baba alitusumbua.
Mbili. Aliko champion. Aliko champion. Miraji ko champion.
Lakini Chagamba bado.
Sawa tukatai, lakini Miraji aliko champion.
Kocha mpya Chagamba ana siku ngapi?
Si ndio hapo anapoanza kuona wachezaji.
Kazi yenyewe kaanza jana. Kazi kaanza jana.
Kwa hiyo yani amepita na makaratasi yale yale.
Kazi kaanza jana. Ya, ndio maana unaona leo Yanga wachezaji wao hukubadilika sana walivyocheza na Silver Striker. Wapo chini, wanahitaji wachezaji, umeona, wakaifungue timu. Yaani uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio akaifungue timu.
Binafsi.
Sio mifumo. Mchezaji mmoja mmoja uwezo wake ndio ikafungue timu. Sio mifumo. Kwa hiyo bado Chagamba tumpe wastani hata miezi miwili.
Lakini Miraji,
Sijui unanielewa? Yaani Chagamba ni jana leo unataka kwenda kwa kocha?
lakini Miraji, ngoja Miraji.
Chagamba
Lakini Miraji tukizungumza kwa Dube kama mtu aliyemfanyia, si wakae kama binadamu tu walimalize. Yaani kama si anamfahamu.
Haya yanaongeleka.
Si anamfahamu.
Haya yanaongeleka, nimezisikia za ndani.
Si anamfahamu lakini.
Yanaongeleka.
Hapo sio kikundi cha watu.
Alafu anaongeleka. Chagamba, ogopa sana wale watu ambao, yani wale watu ambao unaweza kusema hawana shari.
Hawana shari.
Alafu akileta shari.
Na sio watu wa shari yani.
Ndio sio watu wa shari. Alafu akileta shari, au baba wanakuwa hatari sana.
Na akishikilia jambo.
Sasa kuna mtu mmoja Dube kamtibua. Alafu anapenda shari.
Ndio.
Alafu mtu wa mpira sana.
Ndio.
Oya, kaenda kumshtakia Mungu.
Miraji hiyo kukaa chini watu wakubaliane tu.
Wewe. Kaenda
Kama kashtakia wakae chini amalize.
baba kiamu laili. Wala hajaenda kwenye nyanga. Wala sio kwenye nyanga.
Kafanya zake hivi.
Kasimama kiamu laili siku 7. Kiamu laili, unajua ile kuanzia saa 7 ile Mungu mpaka inakukuta ile swala alfajiri ile.
Kijana si akifunga ananitukana mimi.
Yaani hapa kati unaongea na Mwenyezi Mungu mpaka inakukuta alfajiri yani umo. Yaani ukishaswali alfajiri afu unaenda kupiga sunna zako tena mbili.
Afu unamaliza. Afu wote hapo unaongea na Mwenyezi Mungu, unamnuia mtu mmoja tu.
Sasa shida na kijana. Shida na kijana naye nje ya kazi alikuwa anamzungumza sana. Alikuwa anamzungumza sana.
Kwa kipenzi. Ilikuwa kipenzi. Abduli mpaka umeweka lile. Abduli umebadilisha umeweka lile. Baba. Ilikuwa kipenzi.
Maisha haya.
Yaani ile Abduli ile umebadilisha.
Ndio.
Alafu ilikuwa kipenzi.
Bana, mtaje.
Unanielewa? Sitaje. Alafu sasa yeye wala hajaenda kwa Kalmanzila.
Wala
Kiamu laili.
kalimaliza jambo. Ndio maana watu wanahangaika.
Mwanamume kasimama hapa, yeye ananuia tu Dube.
Dube.
Wadube. Wadube. Siku 7. Baba yotoki.
Watu walidhamiria.
Alafu mtu mwenye sio achali. Mungu kampa. Basi Dube.
Akiangalia goli.
Akiingia ndani ya boksi tukalala.
Aki analiona goli huko na
Oya. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Mimi nakwambia kitu kimoja. Umeona Dube alivyoanza msimu? Msimu huu kaanza kwenye namba mbaya sana kwa sababu msimu huu kakutana na michezo ya Champions League 4 kwa 2. Ushasoma katika michezo 4 kafunga goli hili moja, alafu katengenezewa nafasi nyingi sana zimemhukumu.
Moja.
Lakini mimi nakwambia Chagamba, haina muda mrefu Dube anaenda kufunguka.
Inaweza kama msimu ujao uliopita huu.
Haina muda mrefu Dube anaenda kufunguka.
Ila hivi
Lakini kwenye kufunguka kwake anaweza kuja kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC. Lakini Champions League Chagamba ya msimu huu, Dube kama hajajikaza katika michezo 6 Dube anaweza asifunge goli hata moja.
Sisi tumemaliza kutoka maeneo yake Miraji ya kujidai, lakini ukumbusha kwamba tuko nawezeshwa na babu ya bima Engine Insurance. Wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Iko bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi, lakini pia bima kwa ajili ya biashara inapatikana Engine, na bima kwa ajili ya majanga kama moto, ajali, wizi, mvua kama hizi zinazoendelea sasa hivi. Wao na Engine wakupatia bima ambayo inaendana na mahitaji yako moja kwa moja. Usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara utaipata Engine ambao wao wanapatikana makao ya makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, phone namba 1 hapa. Lakini kupitia mawakala wanaopatikana Tanzania nzima na visiwani Zanzibar, unaweza kupata bima ya MGen kupitia kwao hawa ambao wanaishi karibu na wewe. Na usahau ya kwamba ukihitaji kuwapata Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume, fika Dar es Salaam, Ilala, Mtwara, Tanga na Arusha utawakuta pale. Lakini vile vile Dodoma, Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.